Ni sheria ya nini ile mtu akuya mguu?
Kuna sheria, si hatujui hiyo sheria ya dini, ila masomo huo ndo wanasema bibi harusi akiolewa mwanaume kabla hajaja kwenye ndoa, yani hajaja kushika mkono, yani tunaambiwa bwana harusi, sisi mabibi harusi tufiche miguu. Yani hapa unimuliki kabisa, sisi mabibi harusi tunaambiwa tufiche miguu hivi ili bwana harusi akija asinikanyage mguu wangu. Masomo wenyewe ndo wanajua, sijui tufanye miguu hivyo kwa sababu gani. Lakini kuna siku ilitokea hapa Kijiwenongwa, bwana harusi alikuja kuoa kutoka huko Mburahati, kilichotutukuta sisi masomo kilikuwa kigumu. Bwana harusi alikuwa sasa, alipoona tu mguu wa mke wake haupatikani, ilo bwato alilizua hapo. Mama mama alisema si mwanamke anatakiwa chini ya mwanamme. Kwa nini mwanamke mguu umeuficha? Kwa nini mke wangu umeficha mguu? Nikamwambia mguu sijauficha, lakini somo yangu naambia nifanye nini? Nifiche mguu. Sijui mama alifuatwa somo. Somo alibwatizwa. Somo alibwatizwa. Uzuri siku hiyo Zai alikuwepo. Baada ya somo kubwatizwa, nilimwambia kwa nini mwanamke wangu kaficha mguu? Kwa sababu gani mke mfiche mguu? Zai akamwambia sisi tunafundishwa.
Unaficha mguu kwa sababu
Zai ndo akaulizwa, sijui alijibu nini mwenyewe. Yeye ndo atawaambia.
mwingine unamweka mwanamume chini, wewe uwe juu gea. Unaolewa na mwanamume mkali kama pilipili. Kwenye ndoa ndio maana saa ingine sasa hivi inabidi bora umweke chini, ambaye tulia, unamnuia, mimi unisikilize, unifanyie hivi.
Hii nawe yako yaende.
Kwa hiyo ndio maana yake ile. Au mkifana mikono.
Hatuna lengo baya, lengo yetu ni kwamba sisi tusikilizane kwenye ndoa.
Msikilizane kwenye ndoa.
Lakini kama mwanamume anakuja na mapembe yake na mimi na mapembe yangu, tutaelewana? Fahari yao wawili.
Amdumu.
Lakini sasa siku ile mwanamume doubt sana. Akasema, "Je, siwezi. Mimi mwanamke atawale. Sijui mwanamke awe juu mimi niwe chini." Hilo haliwezi kutokea kama kaleta ugomvi wakati wao alishafunga ndoa, lakini ugomvi kama mkubwa. Uzuri walikuwepo mashehe, walikuwepo ndugu zetu, wakamwambia sio sawa, kama kafanya hivi vitu vya kawaida, kwani uwe na imani ya miguu tu kama ni ya kuoa, umeona?